Na katika faida ya kupata watoto wema, hili limekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hapa nitazitaja hadithi mbili. Miongoni mwa faida ya mtu kupata watoto wema ni pale wewe utakapokufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa hukatika amali zake, hutindika amali zake zikakatika, isipokuwa kupitia njia tatu. Sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Mtu ametoa wakfu, mtu amechimba kisima, mtu amepanda mmea, amejenga msikiti na mfano wa mambo kama hayo ambayo ujira wake ni wenye kuendelea. Au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu ambayo hupatwa manfaa kwayo, kwa elimu hiyo umewasomesha watu ilmu, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wa anta mukhlisun fi dhalika, wa anta fi dhalika mukhlis, na hali ya kuwa wewe ni mwenye ikhlasi katika hilo. Umewasomesha watu ilmu, umewasomesha kitabu cha Allah, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umewasomesha tauhid, umewasomesha sharia ya dini, wakaijua watu wakanufaika na ilmu hiyo. Basi haya ni katika mambo ambayo yatamuendelezea thawabu huyu mwanadamu. Haya ni mambo mawili. La tatu, au waladin salihin yad'u lah, au mtoto mwema atakayemuombea. Umekufa umemwacha mtoto mwema au umewaacha watoto wema. Katika faida ya mtu kupata watoto au kupata watoto wema ni kuwa thawabu zake zitaendelea, kwa kuwa yale watakaoyafanya watoto wake katika mambo mazuri ambayo yeye aliwalea juu yake, amewalea katika kufanya ibada, amewalea katika tauhid, amewalea katika kujitolea, amewalea katika adabu na makarimul akhlaq. Kwa vile amewalea katika namna hiyo, na wakawa watoto wale pia hawafanyi ubakhili wa kuwaombea wazazi wao, basi ujira wake na au ujira wao, thawabu zao au dua zao zitawafikia wale wazazi na watanufaika nazo. Na hili lina faida kubwa sana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii hadithi tuliyosoma ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ameitaja Imam Muslim. Na hadithi nyingine ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna, kwa hakika mtu zitanyanyuliwa daraja zake katika pepo. Mtu akiingia peponi daraja zake zitakuwa zinapandishwa tu, anapanda tu ngazi za juu, daraja za juu, kwa sababu pepo iko katika daraja mbalimbali na viwango mbalimbali. Sasa kuna viwango vya juu kabisa, kama hivi duniani ilivyo, kuna viwango, kuna hoteli mpaka za nyota 5 na nyingine zaidi ya hapo. Huduma na mandhari ziko tofauti katika hivi. Sasa hivyo hivyo katika aljanna, watu watapishana katika viwango vya zile janna au jannati ambazo wataingia. Sasa mtu siku ya kiyama pengine amali zake alizozifanya amestahiki yeye kuingizwa katika pepo ya chini kabisa, ya kiwango kidogo kabisa, lakini yeye atanyanyuliwa daraja yake katika aljanna. Fayaqulu anna hadha, atauliza yule mtu, nimepata wapi jambo hili? Haya yametoka wapi haya? Fayuqal biistighfari waladika lak, ni kwa sababu ya kuombea maghfira wewe watoto wako, mtoto wako, kwa sababu mtoto wako anakuombea maghfira, alikuwa akikuombea msamaha, kwa hiyo ukapata daraja hizi. Kwa hiyo hii ni katika faida za mtu kupata watoto wema, jambo ambalo watu wengi wamelikosa. Watu hawakumbuki, watoto hawakumbuki wazazi wao, si kwa kheri wala kwa shari, bali pengine kwa shari zaidi. Wakayataja mambo yao maovu waliokuwa wakiyafanya wazazi wao, au wakaendeleza uovu waliourithi kutoka kwa wazazi wao, wakawa wanazidi kuwadhuru wazazi wao huko makaburini walipo na siku ya Kiyama. Kwa hiyo katika faida ni hiyo, ufahamu hivyo.